Ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump asema viongozi wa Urusi na Ukraine wanajiandaa na mkutano wa kujadili kukomesha vita, huku akionya hali itakuwa mbaya ikiwa Putin atakataa masharti ya amani. Katika waridi wa BBC leo utamsikia Irene Mbithe alivyopoteza mkono wake na jicho katika shambulio baya la fisi baada ya madereva wa lori kumshusha katika hifadhi ya mbuga ya wanyama usiku wa manane alipokataa kunyanyaswa kingono.
Hapo ndo sasa niliona mnyama kwa barabara, nikajaribu kupiga nduru, sikuwa na usaidizi, hakuna gari ilikuwa inapita. Sasa mimi vile niliturn hivi, ndo mnyama alikuja on this side akanishika hii side yote.
Na katika gumzo tunaangazia wakati huu mazungumzo ya amani ya DRC yakiripotiwa kwenda mrama, tunaangazia hali ya maisha na nini kifanyike ili kufanikisha amani ya kudumu mashariki mwa DRC.
Sasa hivi sisi wananchi ni kama vitu tumekata matumaini kabisa, na muda huu tunaoongea, kuna wengine wanalala porini, wengine wanakosa chakula, watu wananunua sabuni sasa hivi 5,000 ya pesa za Kongo.
Kwanza muktasari wa habari za dunia na Halima Nyanza.
Asante Martha. Serikali ya Rais Donald Trump imeongeza juhudi zake kuzishawishi nchi mbalimbali duniani kusaidia kampeni yake ya kupambana na wahamiaji haramu kwa kukubali kuwapokea wahamiaji wanaofukuzwa Marekani hata kama sio raia wao. Marekani hivi karibuni imefikia makubaliano ya pande mbili na Uganda pamoja na Honduras kuwapeleka wahamiaji waliofukuzwa nchini humo ambao hawana historia ya uhalifu. Kulingana na makubaliano hayo, Uganda itapokea mamia ya Waafrika na raia wa bara Asia ambao wameomba hifadhi ya ukimbizi katika mpaka wa Marekani na Mexico. Wanaharakati wa haki za binadamu wanasema wahamiaji wanaweza kuwa hatarini katika nchi zisizo na rekodi nzuri za haki za binadamu ambazo wanapelekwa. Ikulu ya Marekani imekataa kuondoa uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi kupambana na magenge ya usafirishaji dawa za kulevya nchini Venezuela. Meli tatu za kivita za Marekani zimepelekwa kusini mwa Caribbean baada ya Marekani kuyataja magenge kadhaa kama mashirika ya kigaidi. Msemaji wa ikulu ya Marekani amesema Rais Trump anajiandaa kutumia nguvu yoyote ile kuzuia dawa za kulevya kuingia nchini humo. Awali kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro. Waziri mkuu wa zamani wa Mali ameshtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha za umma na kugushi nyaraka. Alikamatwa jana Jumanne katika msako unaendelea kukamata wanasiasa ambao unafanywa na utawala wa kijeshi. Zaidi na Esther Luambano.
Mwanasheria wa waziri huyo mkuu wa zamani wa Mali ameielezea kesi inayomkabili mteja wake kuwa inatokana na msukumo wa kisiasa. Choguel Kokalla Maiga, ambaye alihudumu nafasi ya waziri mkuu kuanzia mwaka 2021 mpaka alipoondolewa mwishoni mwa mwaka jana, awali alikuwa akiukosoa utawala huo wa kijeshi kwa kuchelewesha utawala wa kiraia kama ilivyoahidi. Kukamatwa kwake kumekuja siku chache baada ya wanajeshi zaidi ya 50 na raia mmoja wa Ufaransa kukamatwa kwa tuhuma za kupanga njama za kuyumbisha taasisi za serikali. Kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo Jenerali Assimi Goita, aliyetoa madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2020, amepitisha sheria inayomruhusu kubaki madarakani bila kikomo kwa kile anachodai kupambana na waasi.
Na watu 13 wameuawa wakati wakishiriki swala ya alfajiri baada ya watu wenye silaha kuvamia msikiti mmoja katika jimbo la Katsina kaskazini magharibi mwa Nigeria. Maafisa nchini humo wamesema shambulio hilo linaaminika kuwa lilikuwa la kulipiza kisasi baada ya wakazi wa eneo hilo kufanikiwa kudhibiti kundi la majambazi. Kumekuwa na ongezeko la matukio ya watu kushambuliwa katika eneo hilo wakati magenge yenye silaha yakivamia vijiji, kuteka watu ili kupata fedha, wizi na kuchoma nyumba. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Halima Nyanza. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC yanasikika kupitia Radio Free Africa nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Pamoja FM Kenya na Radio Muungano Beni katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Mimi ni Martha Saranga. Rais wa Marekani Donald Trump amesema viongozi wenzake wa Urusi na Ukraine wanatayarisha mkutano wa kujadili kumaliza vita vyao, siku moja baada ya mazungumzo ya White House na washirika wakuu wa Ulaya na wito na Vladimir Putin, Trump ameonya kuwa itakuwa hali mbaya ikiwa Rais Putin atakataa masharti ya amani. Amesema Volodymyr Zelensky lazima aonyeshe kubadilika, ikiwa ni pamoja na kuacha matumaini ya kurejesha Crimea au kujiunga na NATO. David Nkya na taarifa zaidi.
Mataifa yenye nguvu ya Ulaya yana nia ya kufaidika na kasi ya mazungumzo ya Jumatatu, na wakuu wa jeshi la NATO watakutana siku ya Jumatano kujadili jinsi makubaliano ya amani yanavyoweza kufanya kazi. Akiongea na mtangazaji wa kipindi cha mazungumzo cha kihafidhina Mark Levin, Trump amesema atasubiri matokeo ya mkutano huo kabla ya kuamua hatua inayofuata.
They had a hard relationship.
Walikuwa na uhusiano mgumu na mbaya sana, yaani ni uhusiano mbaya sana. Na sasa tutaona jinsi watakavyofanya, ikiwa ni lazima, na labda itakuwa, lakini ikiwa ni lazima nitaenda na labda nitaweza kumaliza. Nataka tu kuona kile kinachotokea kwenye mkutano. Kwa hivyo wako katika mchakato wa kuuweka sawa.
In the process of setting it up.
Tayari ikulu ya Kremlin imepuuza mazungumzo kuhusu mkutano unaokaribia kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky wa Ukraine, huku Donald Trump akitoa wito wake kwa viongozi hao wawili kukutana ili kujadili kumaliza vita nchini Ukraine. Msukumo wa kufanyika kwa mkutano baina ya nchi hizo mbili unakuja baada ya rais wa Marekani kukutana na Putin mjini Alaska wiki iliyopita na kuwakaribisha viongozi saba wa Ulaya na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu. Mazungumzo ya siku chache zilizopita yanaonekana kumpa Trump uelewa mpya wa ugumu wa vita na pengo lililopo kati ya matakwa ya Moscow pamoja na msimamo wa Kiev.
Ni David Nkya. Wakati Israel ikitaka kuachiliwa huru kwa mateka wake wote 50 wanaoshikiliwa Gaza na wapiganaji wa Hamas, kuna wasiwasi wa kukubaliwa kwa pendekezo la usitishaji vita kwa siku 60 ambalo Hamas ilikubali siku ya Jumatatu. Mpango huu uliwasilishwa na Qatar na Misri ambazo zinajaribu kuepusha mashambulizi mapya ya Israel dhidi ya Gaza. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Israel David Mencer ameiambia BBC kwamba havutiwi na mikataba ya muda mfupi.
There was a time we would have accepted, we did accept a partial deal.
Kulikuwa na wakati ambapo mazungumzo yalikuwepo na tungeweza kukubali. Kwa hakika tulikubali makubaliano ya muda mfupi.
Hamas walked away from that deal. Things have changed now.
Hamas walikataa makubaliano hayo. Mambo yamebadilika sasa.
The Prime Minister has laid out a plan for Gaza.
Waziri mkuu ameweka wazi mpango wa siku zijazo kwa Gaza, na hiyo inamaanisha kwamba matarajio yetu yamebadilika.
And that means our ambitions are no more partial plans, no more dancing to the Hamas tune.
Hakuna tena kuwafurahisha Hamas. Tunataka mateka wetu wote warejeshwe.
We want all of our hostages back.
Israel inaamini kuwa mateka 20 kati ya 50 bado wako hai baada ya miezi 22 ya vita. Irene Mbithe mwenye umri wa miaka 27 ni mtoto wa kwanza kati ya watoto sita katika familia yake kutoka Machakos nchini Kenya. Irene ni mmoja wa wale ambao maisha yao yalivurugika alipovamiwa na fisi. Anasimulia jinsi alivyopoteza mkono wake na jicho katika shambulio baya baada ya madereva wa lori kumshusha njiani usiku wa manane katika hifadhi ya mbuga ya wanyama alipokataa kunyanyaswa kingono. Hapo ndipo Irene Mbithe alipokutana ana kwa ana na fisi aliyemshambulia vibaya kwa kumtafuna uso upande wa kushoto na kumsababishia ulemavu wa jicho moja ambalo mpaka sasa halioni. Amemsimulia Hamida Abubakar katika Waridi wa BBC.
Nikiwa nimeshuka kwa gari tu hivi, kweli sikujua nani alinitupia bagi yangu. Mi nilisikia tu nimetupiwa bagi, akaniambia wewe jisaidie sasa. Mimi kweli nilichukua bagi yangu nikaweka kwa huu mkono. Sasa nikirudi huku niliona hawa polisi wa traffic. Sasa juu nilikuwa kwa mbio kwa barabara, unajua ni usiku, sioni light. Nikikimbia ndo karibu sasa nigongwe tena na trailer. Niliona tu mataa inawaka hivi ikipiga honi, unajua ni kama ilikuwa kwa mteremko. So mi nilisikia tu honi na lights zinawaka hivi. Sasa mi nilijieka kando ya barabara, ile tu kujieka hivi, hapo ndio sasa niliona mnyama kwa barabara, nikajaribu kupiga nduru, sikuwa na usaidizi, hakuna gari ilikuwa inapita. Sasa mimi vile nilitani hivi ndo mnyama alikuja on this side akanishika hii side yote.
Mnyama gani ingine?
Mi niliona alikuwa mkubwa sana, alikuwa anatoshana chui, lakini watu wa KWS walisema alikuwa fisi. Vile alinishika hii side nikakuwa nakimbia, sioni pahali, nikipiga nduru, akanishika huu mkono kwa mdomo, nilishika huyo mnyama nikang'ang'ana, nikatoa hii
Mnyama alikuwa ameingiza mkono wako kwenye mdomo wake.
huu. Sasa huu ndo ulikuwa kwa mdomo, unaona, nikang'ang'ana nikatoa. Sasa vile nilitoa Huu mdomo kwa hiyo mnyama ndio sasa ilifanikiwa kunishika huu mkono. So kwa ile harakati kinivuta, kuna mwanaume alikuwa anapita na taksi aliniona. Alitoka kwa barabara tu na gari akipiga honi, haikuniachilia kabisa. Akakuwa ni kama anazunguka hapo akipiga honi, lakini ilifanikiwa kuniingiza huko kwa forest.
Kwa hivyo ni chui ama ni fisi alikuvuta mpaka kwenye msitu.
Ndio akaniingiza sasa kwa msitu ndani. Vile alinipeleka hiyo side, alinivuta mbali sana. Alitaka kunitoa roho, lakini ndio, lakini kwa uwezo wa Mungu hiyo meno yake iliingia kwa sindiria yangu.
Kwa hivyo alikuuma sehemu yako kifua.
Sasa ikakuwa inagonganisha kichwa ndo itoe. Tuling'ang'ana sana pale hivyo ndio meno itoke. Sasa vile meno ilitoka juu ilikuwa inanigonganisha kichwa, nilikuwa na bleed. Sikuwa naipiga, nilikuwa naona chenye chaendelea lakini sina nguvu. Ndio ilianza sasa kunikula huu mkono wangu. Kabla imalize kukata kabisa ndo nilisikia risasi imepigwa. Nasikia uchungu mingi, ilikuwa inakata inakula. Ndo polisi walifyatua risasi ikakimbia. Nilitafutwa na polisi wa KWS, polisi sasa wakakuja wakanipata hapo, wakaitisha gari ingine ya kunipeleka hospitali Makindu.
Nam ni simulizi yake Irene Mbithe ambayo unaweza kuipata kwa urefu katika tovuti yetu ya BBC Swahili na taarifa nyingine mbalimbali, tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili utazisoma hapo. Hii ni BBC na sasa tunaelekea viwanjani na David Nkya.
Oh yes.
Naam.
Naona kama simulizi hii imekuchukua kabisa eh. Naam, Martha, winga wa Liverpool Mohamed Salah ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa chama cha wanasoka wa kulipwa England, huku kiungo wa Aston Villa Morgan Rogers akichaguliwa kuwa mchezaji bora chipukizi wa mwaka. Salah mwenye miaka 33 ndiye mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hiyo mara tatu baada ya kuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya Liverpool msimu uliopita. Vilevile, meneja wa zamani wa England Sir Gareth Southgate amepokea tuzo ya sifa ya PFA 2025 kwa mchango wake katika timu ya soka ya England. Kiungo wakati wa Arsenal Mariona Caldentey amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka kwa chama cha wanasoka kwa upande wa kinadada, huku mchezaji mwenzake Olivia Smith akitunukiwa tuzo hiyo ya mchezaji chipukizi. Wakati huo hayo yakiendelea, Alexander Isak anasema ahadi zimevunjwa na Newcastle United na uhusiano hauwezi kuendelea, huku akijaribu kulazimisha kuondoka msimu huu wa joto. Siku 19 zimepita tangu Newcastle ilipokataa ofa ya Liverpool ya pauni milioni 110 kwa ajili ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Uswisi ambaye bado yupo kwenye mvutano na klabu hiyo kuhusu mustakabali wake. BBC inafahamu kwamba Isak aliamini kwamba ataruhusiwa kuondoka Newcastle ikiwa klabu hiyo ama klabu nyingine kubwa ingekuja kumnunua na kutoa ofa kubwa sambamba vile vile na kumpa mshahara mnono. Martha, usiku wa kuamkia leo imepigwa michezo mitatu ya hatua ya kwanza ya mtoano wa klabu bingwa Ulaya ambapo Rangers wamechapwa 3-1 na Club Brugge, huku FK Crvena wakifungwa 2-1 na Pafos, afu na Carvos wao wakichapwa 3-1 na Karabakh FK. Leo kutakuwa na michezo mingine minne ambapo FC Basel itacheza dhidi ya Copenhagen, Bordeaux dhidi ya Sturm Graz, Celtic watacheza dhidi ya Kairat Almaty na Fenerbahce watakiwasha dhidi ya Benfica ya Ureno. Vile vile imepigwa michezo miwili ya CHAN usiku wa kuamkia leo hivyo kwamba kundi D Nigeria wamewachapa Congo 2-0, Sudan na Senegal wakatoshana nguvu ya 0-0. Kwa maana hiyo basi Sudan na Senegal wanafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwenye tennis, Jack Draper alishinda shindano la wachezaji nambari 1 wa Uingereza, huku yeye na mwenzake Jessica Pegula wakiwachapa Emma Raducanu na Carlos Alcaraz katika raundi ya kwanza ya shindano lililoboreshwa la US Open lililokuwa na wachezaji wawili wawili. Pegula na Draper wameshinda kwa seti 4-4, 6-4 ama 4-2 katika muundo mpya uliofupishwa ambao ni sehemu ya mawazo mapya ya US Open ambayo yanaleta mchanganyiko wa jinsi mbili, ikiwa na maana kwamba ni wanaume na wanawake, na watu wanasema kwamba michuano hiyo imekuwa ni ya kuvutia na aina yake na vile vile yenye taswira mpya. Naondoka namna hiyo. Martha, huyu rafiki yako anasema kwamba wazazi wanakuambia ukienda shule jiepushe na makundi, kumbe wewe ndio kundi lenyewe.